Tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya magadi, jinsi ya kutengeneza sabuni ya mkaa, jinsi ya kutengeneza sabuni ya Kigoma. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua uite jina lipi. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Sabuni hii ni mzuri sana, inapendwa sana na watu na inauzika sana, inahusika sana kwenye kuosha vyombo na kufulia. Twende tukaanze. Hatua ya kwanza, hakikisha unapima caustic soda yako kama hivyo unavyoona. Unapima caustic soda yako unaichanganya na maji. Haya ndo mafuta ambayo tutakwenda kuyatumia. Moldi ambayo tunayo leo ni hii hapo. Hii moldi inafunguliwa kwa juu kama hapo unavyoona, loki yake imewekwa juu hapo. Nadhani wengi wanazikumbuka moldi nyingi tuliweka loki pembeni, ila hii loki iliwekwa juu. Kwa hiyo ni wewe jinsi unavyoamua, ila moldi za loki pembeni ni mzuri kuliko moldi za loki juu, kwa sababu hapo haikupi comfortability ya kuweka ule uji ili iweze kukaa sawa. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka loki pembeni, ila hii moldi ambayo naitumia leo ina loki kwa juu hivyo. Pia nina vibao vya kukatia kama hivyo unavyoviona hapo. Hivyo ndo vibao ambavyo tunakatia. Viko vingi, viko zaidi ya, ngoja tuviangalie hapo. Viko zaidi ya 10 na kitu hivi. Kwa hiyo hiyo ndo moldi yetu ambayo tunakwenda kuitumia leo. Aya, tuanze. Hatua ya kwanza, unachukua maji, unachanganya na ile caustic soda ambayo umeipima. Baada ya masaa 24 unarudi unaandaa mafuta yako, unaweka na sodium silicate kwenye caustic solution kama hivyo unavyoona. Alafu kitu kinachofuata unapima mafuta yako, unaongeza mafuta yako kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hapa unaendelea kama hivyo, unatia mafuta yako vizuri kabisa. Baada ya hapa unakwenda kumimina sodium, unaenda kumimina caustic soda solution kidogo kidogo, huku unaendelea kukoroga. Kwa hiyo mkiwa wawili ni mnaweza mkafanya, umeona hivi jinsi tunavyofanya hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Ila nikiwa peke yangu huwa natia alafu naenda kukoroga kwanza. Natia yote alafu naenda kukoroga kwa pamoja. Kwa hiyo nakoroga hivyo kama unavyoona. Usikoroge haraka haraka, unaweza ukakoroga haraka haraka ila hakikisha isimwagike. Kwa hiyo hapa koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Baada ya hapa naandaa rangi yangu pembeni. Umeona? Naandaa rangi yangu pembeni hivyo. Kisha nachota ule mchanganyiko wangu kiasi. Umeona? Kama jagi 2 au 3. Wengi wananiulizaga hapa kiasi gani unachochota. Unakadiria tu. Inaweza ikawa lita 2 au lita 3. Mwingine hadi 4, ni yeye tu. Alafu naweka ile rangi ya blue. Kisha nakoroga humu pia. Hii rangi inavyokuwa ni moja rangi bora sana. Kama unabisha itafute. Hii rangi mzuri sana. Katika rangi za sabuni ya magadi nilizotumia, hii rangi mzuri sana. Kwa sababu ukikoroga inakuwa nyeusi hivyo. Ile ikikauka inatoka blue moja mzuri sana. Kama hujawahi kuitumia itafute. Inauzwa Kariakoo, mtaa wa Kiungani na Nyamwezi. Kwa Taeli au kwa Nuru wanauza hii rangi. Rangi, waambie rangi ya sabuni ya mche. Kwa hiyo hapo unakuwa na michanganyiko miwili, mweupe na huo wa blue, au unauona mweusi. Kwa hiyo sasa hapa moldi yetu tumeshaweka nailoni, tunakwenda kuweka mchanganyiko wetu. Tunamimina kiasi. Tunamimina kiasi, alafu kisha tunaenda kuweka ule mchanganyiko wa blue. Kisha maliza ni unaweka mweupe, unaweka blue, unaweka mweupe, unaweka mweusi, unaweka mweupe, unaweka mweusi. Alafu kisha maliza unachora chora hivyo, unachora chora pale juu. Unazungusha maduara.
Baada ya hapo sabuni yetu, baada ya masaa 12 sabuni yetu imekuwa imekauka kama hivyo. Tunaposema masaa 12, mara nyingi sabuni zinatengenezwaga jioni au asubuhi, zinakatwa jioni au jioni zinakatwa asubuhi. Kwa hiyo hapa saizi tunakwenda kukata sabuni yetu, tumelaza kibao kama hivyo unavyoona hapo. Tunalaza kibao na kata hapo. Ziko video nyingi za jinsi ya kukata. Kwa hiyo hapa kama hutaelewa unaweza kaandika jinsi ya kukata. Iko video full inaelezea namna tu ya kukata na vitu gani vya kuzingatia. Ili uwe mkataji bora, hakikisha unakuwa na moldi kama maelezo aliyotoa mwalimu. Usikadirie moldi ukawa tu na moldi likubwa. Hisia zako tu zinakutuma ili moldi lita 30 hazikai. Kwa hiyo unatengeneza moldi kubwa hadi linakera. Unajua kuna moldi hadi linakera. Najua wenyewe watengenezaji mmekutana na mengi au kwenye store zenu yapo yale mamoldi. Liko likubwa. Yaani mtu unakurupuka tu kutengeneza. Hebu fuata maelekezo ya mwalimu namna kutengeneza moldi. Tengeneza moldi yako portable, ndogo. Hata ukimwaga uji wako wa lita ngapi, wa lita 30, yani unatoka mrefu ambayo hata ni rahisi kukata na ukapata miche mizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaendelea kukata hivyo. Hapo natoa hiyo layer ya juu hapo. Unaona kuna layer hapo inatoka hiyo juu. Kwa hiyo tunaimalizia kuikata hiyo. Hii siku sabuni ilichelewa kukatwa. Itakiwa ikatwe saa 1 asubuhi, ikaja kukatwa saa 5. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Unaona layer imetoka upande mmoja, sio mbaya, ngoja tukakate miche afu tutaona. Kwa hiyo tutalevel baada ya kukata mche. Baada ya hapa inabidi tusimamishe kama hivyo. Ukishasimamisha na miche yako pia unaisimamisha hivyo. Kwa hiyo unaanza kuchora kama hivyo. Unaendelea kuweka mche kisha unachora. Kwa hiyo baada ya hapa tunakwenda kukata.
Upande mmoja ule wanaweka ule upande ambao mtu amechora ule. Afikisha mmoja anavuta. Hapo juu unaweka kibao cha kukandamiza. Kamba iliyotumika kukata hapa inaitwa mshipi, ile ya kuvulia samaki. Hatujatumia kopa waya. Ila kwa uchunguzi wangu mshipi huwa unasumbua, kopa waya huwa haisumbui. Kwa miche yetu kama hiyo unavyoiona hapo. Hii ya pembeni ile ambayo baadaye tunaweza tukairudia. Usikubali kuuza sabuni bei ndogo eti kisa kwa sababu mche umetoka vibaya, bora uurudie. Umeona sabuni yetu kama hiyo unavyoiona hapo, imenyooka, iko safi kabisa. Kwa hiyo karibu sana kwenye darasa letu la WhatsApp, nitumie message WhatsApp, Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la sabuni. Ndani ya darasa la sabuni kuna masomo yafuatayo: sabuni ya mche, mche kama jamaa, na mche kawaida, na mche magadi. Utajifunza mambo mengi, namna ya kuchanganya mafuta, namna ya kutengeneza faida, mambo gani ya kuyaepuka unapotaka kutengeneza sabuni ili upate faida mzuri unatakiwa ufanyaje, vitu vingi, wapi wanauza malighafi. Sio kila duka la malighafi wanauza malighafi. Mengine wanauza tu kwa ajili ya kwa sababu huwezi kuniuzia mafuta ya mise au mawese kwa lita 7,000 utapata faida gani? Au 5,000 utapata faida gani? Kwa lazima ufundishwe, uelekezwe. Karibu sana kujifunza kwetu. Mimi naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Pia na madarasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, batiki za vijora, sabuni za tiba. Nina madarasa mengi sana, mengi sana, bila kusahau bidhaa za nywele. Kule unajifunza mafuta ya nywele, deep condition, leave-in condition, steaming, masomo mengi sana, mapishi, maandazi ya biashara, mikate ya biashara, cupcake, mikate ya kukata, mingi sana, vitu vya aina mbalimbali. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Bye.